Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu wanazidi kumshambulia Zuchu, lakini kuna wengine wanamtetea Zuchu kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza leo kwenye uzinduzi wa Water Park Fest kule Kunduchi, ambako Zuchu bwana ameweza kuhojiwa hapa na waandishi wa habari kwamba na yeye bwana lini atamzalia Diamond ili kwenye ma event kama hayo au anaenda na watoto wake, na Zuchu akawa amejibu hivi.
Zako ambao wamekuwa wakijiuliza sana ni Zuchu bana, sasa hivi umefika umri ambao sasa inabidi na unapokuja kwenye event kama hizi uwe na katoto kako sasa ka kike ama ka kiume, ama mwakani unapokuja kwenye event basi uwe na mtoto. Tunapa majibu gani hawa watu?
Hilo la watoto kwanza uniombe msamaha. Mimi watoto ninao. Watoto ninao na ninakujaga nao hapa. Na watoto na Nasibu, wale wote ni watoto wangu mimi. You understand? Kwa hiyo tayari mimi ni mama kwa upande huo, you know, swala la kuzaa halikufanyi kuwa, yani kuzaa peke yake sio njia pekee ya kufanya kuwa mama. Unaweza kuwa mama kwa kulea, unaweza kuwa mama kwa kuwa auntie wa watoto wa kaka zako, wa dada zako, lakini pia mimi nimebarikiwa kuwa mama kwa watoto wa mwenza wangu, so that is enough for me for now.
So baada ya Zuchu bwana kuwa amesema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akizungumza lake, ambapo huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema uzuri ni teknolojia haifutagi kitu. Uzuri ni teknolojia haifutagi kitu. Kwa sababu kwamba lakini si ulisema umeachana na Nasibu, vipi tena watoto wake ni wako? Yaza kwamba kiukweli anatuchanganya sana. Huyu akaja akasema kwamba nione mtu kamtukana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiona mwanamke anampinga Zuchu kwenye hii kauli, ujue huyo ana roho mbaya na hafai kabisa, maana hawezi kulea watoto wa mwanamke mwenzie. Anasema huyo ni shetani kabisa, hafai. Mwanaume kama utaona comment ya demu wako au mke wako, basi tambua ukiwa na mtoto mwingine au ndugu yako huyo uliye naye hawezi lea mtoto wa aina yoyote. Anasema Zuchu ni bonge moja la mama na mwanamke anayejitambua, respect kwake kwa sisi tuliolelewa na mama wa kambo na wakatulea kwa njia zote za upendo kama watoto wake kweli. Anasema hii kauli ya Zuchu naibeba, kwa sababu kwamba watoto wote wanalelewa na mama zao, Mondi mwenyewe halei, anatoa matunzo tu. Huyu akaja akasema wewe unaishi kwa Diamond, wacha kujifanya unamjua sana. Anasema kwamba just tu namuona kwenye social media, so usijifanye kama unamjua sana. Kwa sababu kwamba mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako, kwa sababu kwamba mtoto uliyezaa asiye, kwamba mtoto uliyemzaa usiyemzaa sio mtoto wako, kwamba mtoto uliyemzaa usiyemzaa sio mtoto wako, ni mtoto wa mwenzako, ndio maana anakuita mama mdogo. Kwa sababu kwamba mtoto aliyefunzwa vizuri na mama yake. Khadija Kopa, hongera sana, umemlea vizuri sana Zuchu. Yakasa kwamba kumbe ngoja tumsubiri Zanzibar Red akiamka atoe neno. Yakasa kwamba umeongea kihekima sana Zuchu. Kwa sababu kwamba mama ni kuzaa bwana, wacha ushamba, usije kuchelewa sana baadaye uanze kulia kutafuta mtoto. Kwa sababu kwamba majibu yenye hekima na busara, anasema Blessing Zu, anasema huyo ndo Zuchu. Kwa sababu kwamba mdogo wangu umejibu vizuri sana. Anasema kwamba anakuja bure Zu, watoto wa mpenzi wa maisha yako ni wako pia, lakini mtoto wa mwenzio ni wako pia. Huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana, jibu zuri na lenye busara ndani yake. Kwa sababu kwamba ubarikiwe na moyo wako mzuri, hekima, utulivu vizidi kuwa ndani yako. Anasema millions blessings. Watanzania wa kiume na wa kike kwa hasira kama wote, kwamba Watanzania wa kiume na wa kike kwa hasira kama wote ni maex wa Diamond, mwacheni mtu jamani. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini wanateseka hivyo. Kwa sababu kwamba umeona yani wamepata mahali kwa kwamba wamepata mahali pa kumwagia chuki zao. Yakasa pia kwamba hehehe in Rema's voice. Yakasa kwamba safi kabisa Zuchu.
Kwa sababu kwamba binti ana busara sana huyo, angekuwa ni mtoto wa Diamond, ningekuwa na mtoto na Diamond ningemwacha tu akae na mwanangu. Kwa sababu kwamba Kazuchu bwana kamevaa tinted zangu kabisa. Yakaja akasema pia kwamba una busara sana wewe, alafu akili nyingi. Yakasema kwamba continue deceiving yourself. Hii ni by the way alikuwa anamaanisha deceiving. Huyu akasema pia kwamba having a child is a choice, not a must. And she said she is happy with at this moment. Yakasema pia kwamba hata mimi nina kwamba hata mimi ni mama J na kicho. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema zaa wako wewe. Kwa sababu kwamba jidanganye tu, bataenda kwa mama yao muda si mrefu. Yakasema kwamba si mliachana jamani, kwa sababu kwamba hoja dhaifu sana hiyo. Kwa sababu kwamba nakwambia mtoto mzuri azae yeye kama yeye. Yakasema kwamba my cute Zuchu, umejibu vizuri sana, pongezi zako, akili nyingi, big up. Jibu zuri sana hili. Hata mimi nawaambiaga watu, mimi nina watoto huko naitwa anti, naombwa zawadi, mtu akifaulu mtihani naombwa zawadi, na sikukuu siendi huko bila kununua vipipi, chocolate, miduli ya kuchezea. Kama sijawa mama hapo ni nini sasa? Ila Zuchu bwana, mimi nakupenda vile unapangilia maneno yako. Anasema huwa hukurupukagi kabisa kwenye kujibu. Huyu akaja akasema kwamba jibu limenyoka sana, hamna swali hapo. Nimependa dada Zulu unavyojibu, unajibu kistaarabu sana. Mondi afunge ndoa na wewe tu. Anasema kwamba kuna vidada ving'ang'anizi jamani, hata aibu hakana kabisa. Kwa sababu kwamba umejuaje kama sio kielele? Kwa sababu kwamba kazalishwa basi wewe brother. Huyu akaja akasema kwamba umemwonea wivu mtoto wa kike brother. Du, mbona ni aibu.